Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mama kanipa kabodi, ama you like my body.
It must be your smile, ndo linanifaa.
Moto wa Zuchu unaendelea kuwa mkali na inavyoonekana hakuna atakayeuzima kutokana na habari zake kuwa moto wa kuotea mbali, kwa sababu kwa muda mfupi ambao ameweza kuingia katika game ya muziki wa Bongo Flava kuna makubwa ambayo yanaendelea kutokea kupitia muziki wake. Kwa mara ya kwanza Zuchu amekuwa msanii wa kwanza Afrika Mashariki kuweza kusikilizwa zaidi kupitia Boomplay. Amekuwa na wasikilizaji zaidi ya milioni 7, tofauti na wasanii wengine ambao wamekuwepo toka digital platform ya Boomplay Music ya watu kwenda kustream kule kusikiliza ngoma sijui kufanya nini ilipoanzishwa, Zuchu ndo amekuwa msanii wa kwanza wa kike kuweza kusikilizwa zaidi ya wasanii wengine wote Afrika Mashariki. Kwa hiyo unaona ni namna gani ambavyo Zuchu ameendelea kuwa moto kote mbali kwa miezi hii 6 toka alipotambulishwa. Yani Zuchu kama amekuja na mibaraka yake hivi, yani kama vile alikuwa amechelewa yani kuingia, lakini nikwambie tu siku zote wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huu ndo wakati wake, ameendelea kusumbua kiukweli. Ukienda kule YouTube ndiye mtu ambaye anaishikilia trending mpaka sasa hivi. Toka alipo release ngoma yake ilikuwa ni Oktoba 16 mpaka leo ni Oktoba 22, lakini Zuchu bado ameendelea kuikamatilia trending. Ndani ya muda mfupi aliingia trending akawa namba 1 on trending, ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Nobody ambayo amemshirikisha Joeboy kutoka kule nchini Nigeria. Na ukiangalia aliyekuwa trending alikuwa ni yeye, kwa alienda kujitoa. Sasa hivi bado amekamatilia tena. Watu wanauliza vipi Zuchu, unasubiri utoe ngoma nyingine tena ndo uje ukajitoe pale trending ujipandishe tena au inakuwaje? Kwa sababu kuna muda alikuwa trending akapata watu wakaja kumtoa wengine wenye ngoma zao, lakini sasa hivi watu wanafurukuta pale 2 3 ngapi, lakini hawasogei moja. Mtoto wa kike bado ameendelea kushikilia usukani. Kwa hiyo big shout out kwa Zuchu na tunampongeza kwa kuweza kuwa msanii wa kwanza East Africa kwa kuweza kusikilizwa zaidi ya mara milioni 7 kule Boomplay. Ni kitu kikubwa sana, sikwambie mtu. Kupitia Instagram page yake aliweza kushare kuweza kutufahamisha kwamba amekuwa msanii wa kwanza Afrika Mashariki. Aliandika kwamba msanii wa kwanza wa kike East Africa kufikisha wasikilizaji milioni 7 on Boomplay Music. Asanteni kwa upendo huu usioelezeka na wapenda sana. I will keep working hard for you my supporters. Na ndo kwanza nimeanza. We have a list to accomplish. I love you. Akameandika vile kwamba msanii wa kwanza East Africa, Afrika Mashariki kwa kuweza kuwa na wasikilizaji wengi zaidi ya milioni 7 kule Boomplay Music. Asanteni kwa upendo ambao usioelezeka ambao mnaendelea kunipa, lakini pia ninawaahidi na nitafanya kazi kwa juhudi na kwa bidii kabisa ili nisiweze kuwaangusha nyie watu ambao mmekuwa mkinisupport, na ninawaambia yani ndo kwanza tumeanza, yani nina malisti ya mangoma huko, nina manini, yani mbona mpaka mtanani tu. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuja, Zuchu amekuwa akiviahidi, tutarajie kuviona. Anasema na mangoma kama yote kwa sababu ndo kwanza ameanza, na ndo Beyonce wetu wa Afrika. Si unakumbuka wale wa Hispania walikuwa wanasema eti ndo Beyonce wetu wa Afrika, wakampa cheo kwamba Zuchu ndo Beyonce wa Afrika kutokana na kitu kikubwa ambacho ameendelea kukifanya ndani ya muda mfupi ambao ameingia katika muziki. Lakini mashabiki wanazungumziaje? Katika mitandao mbalimbali ya kijamii, mashabiki wameendelea kumlinganisha Zuchu na watu mbalimbali. Nilikutana na mada ambayo inamuhusu Zuchu pamoja na wifi yake Hamisa Hassan Mobeto, ukizingatia ni watu ambao walitoa ngoma kwa muda mmoja. Hamisa alitoa ngoma Oktoba 14, Zuchu akaachia ngoma Oktoba 16. Watu walitaraji upinzani mkubwa sana ambao ungetokea pale, lakini wanaona kama upinzani umekuwa mdogo hivi. Ina maana Zuchu amekuja hadi na yeye kama vile kumnani sana Hamisa, kati Hamisa kidogo anamzidi uzoefu. Hamisa amekuwepo kwenye muziki, huu utakuwa mwaka wa 3. Nakumbuka 2018 ndo Hamisa aliachia ngoma yake ya Madam Hero, kama unakumbuka, ngoma yake ya kwanza kabisa, ngoma ambayo ilileta utofauti na watu wakasema kwamba ha, kumbe Hamisa naye ni mwimbaji. Sasa kuna mada ilikuwa inaendelea sehemu kuhusiana na kolabo zao za kimataifa ambazo wamezifanya kati ya Zuchu na Hamisa. Watu wakawa wanajaribu kuzilinganisha kolabo zao kwamba unadhani ni ipi kolabo kali kati ya Hamisa na ya Zuchu. Ya Hamisa inaitwa Ginger Me, amemshirikisha msanii ambaye anakwenda kwa jina la Singa kutoka kule nchini Nigeria. Ya Zuchu inaitwa Nobody ambayo amemshirikisha Joeboy, pia ni msanii kutoka kule nchini Nigeria. Singa na Joeboy wote ni wasanii ambao wanaendelea kufanya vizuri katika game ya muziki kule nchini Nigeria. Kwa hiyo ni watu fulani ambao yani kila mmoja alichagua mtu sahihi.
Kwake na kwa wakati sahihi katika muziki wake. Lakini sasa mapokezi yameonekana kuwa tofauti. Ngoma ya Zuchu mpaka sasa kama ambavyo nimekufahamisha iko number 1 on trending na ina watazamaji 1,725,000 na mia ngapi kadhaa huko. Alipublish Oktoba 16 mwaka huu 2020. Lakini ngoma ya Hamisa ina watazamaji 351,447 kwa muda ambao mimi nimeiangalia, na alipublish ilikuwa ni Oktoba 14 mwaka 2020. Kwa hiyo unaona pia utofauti. Lakini tukienda pia hata katika subscribers katika YouTube channel zao, Zuchu anampiga fimbo mbali Hamisa. Zuchu ana watu ambao wamesubscribe katika YouTube channel yake sasa hivi wameshafika 500,000, yuko nusu ya milioni, lakini Hamisa ana 120,000 subscribers. Kwa hiyo unaona pia kuna utofauti. Lakini pia katika mada ambayo ilikuwa ikiendelea kuzungumzika ni kwamba Zuchu amekuwa moto wa kuotea mbali mpaka ameanza kumkimbiza Hamisa Mobetto. Kwa maana kipindi Hamisa ametoa wimbo kule Instagram alitrend kidogo hiyo siku, akatrend trend, watu wakawa wanaimba imba wimbo wake, wanaucheza, wanauposti. Lakini Zuchu alivyokuja kuachia Nobody, Zuchu sasa ndo akaishika Instagram, akaishika YouTube na mitandao yote. Kwa hiyo watu wanasema kwamba da, ina maana Zuchu amekuwa hadi wa kumkimbiza Hamisa kweli. Nikasema si mbaya. Ukiwa kama shabiki unaweza pia kutufahamisha kwa upande wako namna ambavyo unazungumzia kolabo zao. Kwa upande wa mashabiki wengi wamekuwa wakizungumza, kila mtu anazungumza lake, na kuna shabiki mmoja alisema kwamba tangu Zuchu aingie kwenye muziki amekuwa akiwanyoosha kweli kweli. Ona sasa ametoa ngoma kali na msanii mkubwa kama Joeboy na inakimbiza mno mtandaoni. Hamisa anatakiwa achukue somo hapa, alisema shabiki ambaye alikuwa akimsifia Zuchu na kusema kwamba mtu kama Hamisa kwa muda mfupi ambao Zuchu amekuja, lakini Zuchu ngoma yake inazidi kukimbiza, basi Hamisa anapaswa kujifunza kupitia hata katika hii ngoma ya Zuchu, au akakaa naye akazungumza kuna hichi na hichi, labda umepita wapi, umekuaje, ili na yeye kuweza kufika mbali. Shabiki mwingine alisema kwamba Zuchu amejua kumtia adabu Hamisa, maana yeye alianza mwenzake akaja kufunga mjadala kabisa na ngoma kali. Huyo ni shabiki mwingine ambaye pia alitia chumvi kwenye jambo la Zuchu na Hamisa. Nikasema si mbaya, ukiwa kama shabiki unaweza kwenda kuzitazama ngoma zao wote wawili, ngoma ya Nobody ya Zuchu ambayo amemshirikisha Joeboy, lakini pia ngoma ya Ginger Me ya Hamisa ambaye amemshirikisha Singa. Utuambie kwa upande wako unaona ule utofauti, lakini pia unadhani Hamisa kuna sehemu gani ambapo labda anastahili kuongeza zaidi. Ngoma ya Hamisa ameiproduce producer S2Kizzy, miongoni mwa producer ambao wanafanya vizuri pia, na S2Kizzy huyu huyu kuna baadhi ya ngoma za Zuchu ambazo ameweza kuziproduce, lakini pia ngoma ya Zuchu hiyo ya Nobody imeproduciwa na producer anaitwa Tony ambaye imekuwa mixed by Lizer Classic ambaye ni producer anapatikana pale katika studio zao za Wasafi. Kwa hiyo ni maproducer tofauti ambao wamehusika katika hizo ngoma, lakini kila producer ametoa kitu chake kikali na kizuri. Wewe kama shabiki tuambie kwa upande wako unazungumziaje ngoma hizi mbili, lakini big shout out kwa wote wanaendelea kuupambania muziki wao na muziki wetu wa Afrika Mashariki au Tanzania kwa ujumla ili uweze kufika mbali. Tuambie kwa upande wako unaonaje tofauti ya Zuchu na Hamisa iko vipi? Big shout out kwa Zuchu kwa kuweza kuwa msanii wa kwanza wa kike East Africa kwa kuweza kupata wasikilizaji zaidi ya milioni 7 kupitia Boomplay kwa kitu kikubwa hichi ambacho amekifanya, si tunampongeza. Drop comment yako and then tutapita nayo. Mimi naitwa Fatma, wakati mwema, bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.